Hivi vitu maswali ni simple, lakini yana maana mno kwenye maisha ya mtu. Ukipata majawabu uko huru, utaamua kufanya kazi ambayo dunia nzima inakucheka. Alafu baada ya miaka 20 they will understand you.
Mm.
Sikiliza, kama una mawazo ya kuolewa na malaika wakati unaishi na mashetani, andaa kaburi. Dunia yote imejaa mashetani na mimi nikiwemo. Mama yako na mayai 500 yaliharibika, amewazaa wawili tu. Hayo 400 na kitu yalipotelea wapi? Ni Mungu alikuwa na purpose to exist. Mtu ana miaka yake 30 anatumia masaa 10 kulala. Tuseme siku 10, analala saa 2. Kwa hiyo mpaka asubuhi saa 12 ni masaa mangapi? 10
Mm. Saa 2.
eh? Ametoka kwenye kuangalia Man U saa 2, anafanya mapenzi nusu saa, alafu baadaye analala. Anaamka saa 12. Yaani huyo ni kiumbe kidogo mpaka unakionea huruma. Brain iko, it's like my finger here. Ni simple tu.
Okay, simple. Tutawatumia pia kwenye nani bila shaka.
Maswali simple wala haina complication. Ni vitu tunavijua, tunakumbushana.
Okay.
Kwanza, una uwezo gani wa kujua jambo hili ni sahihi na hili sio sahihi kufanya kwa wakati fulani?
Okay.
Unajuaje kwamba kwa wakati huu nifanye hiki ndicho sahihi?
Unazungumzia maamuzi.
Ndio. Kwa wakati gani nifanye hiki, nisifanye hiki sio sahihi? Ukitaka mambo yaende, uwe na uwezo wa kutambua wakati huu sio wa kufanya hili, wakati huu ni wa kufanya hili. Kwa mfano, ni mwanaume umekaa, you are now 40 years of age. Huna chochote unachokimiliki, labda viatu na nguo zako. Halafu hata familia hauna, na huna shida, huna tatizo kwamba hutaki familia. Kumbe ulifeli kuplan at the right time, hukujua nina hela sina hela, nataka kutengeneza familia, naanza hivyo hivyo.
Okay.
Naanza hivyo. Akili ya mwanadamu ilivyo bwana ni ajabu sana. Yaani kadri unavyoogopa jukumu ndivyo ambavyo hutakuwa busy nalo. Ukicreate a problem you will solve. Yaani mtu yeyote anaye create tatizo huwa anatatua.
Mm.
Watu wanaoshindwa ni wale wanaoogopa kucreate matatizo ili watatue. Si unanielewa?
Okay.
Usiogopeshe akili yako kucreate problem. Mimi nilinunua gari mbovu hapa Nissan, nikaipeleka Iringa, gari ya shule. Ikafika kule kwanza ilinoki njiani. Na hela sina.
Nakumbuka hasa uliniambia.
Ilinoki njiani. Nissan nilinunua hapa da, ikaenda kunoki njiani. Imekimbia kilomita 400 ikanoki. Sina senti. Lakini nikaanza kushare na watu nao wajua. Mtu mmoja akajitokeza akalitengeneza kwa thamani ya zaidi ya milioni 20. Likakaa vizuri. Nisinge thubutu kununua hiyo gari kwa hela ndogo, leo ningekuwa naitumia.
Mm.
Yaani hiyo hiyo gari na ubovu wake imesababisha mtu mwingine aninunulie gari jipya. Liko hapa limenunuliwa da hapa leo hii. A new car, Nissan mpya.
Wow.
Kesho naondoka nayo kwenda Iringa kwa sababu ya gari bovu niliyonunua mimi.
Mm.
Unanielewa? Acha kuogopa ku create problems. Zita attract watu wanaokupenda, waone na changamoto wa kuboost.
Tuelewane kidogo hapo. To creative problems kwa makusudi au kwa plans?
Tunachosema isiwe matatizo ya ovyo ovyo.
Sikute
Tuseme create challenges labda.
kwamba tukatengeneza matatizo tu kwa mtu asije akaelewa.
Labda tutumie ramani neno changamoto.
Okay. Mm. Mm.
Yaani kwa mfano kama huo mfano nimesema mimi nina shida ya usafiri wa gari ya watoto, nina magari hayatoshi.
Mm.
Naenda kununua gari mbovu. Sio, nielewa? Ambao najua ni mbovu na uwezo wa kuitengeneza wakati huo sina. Lakini naenda kuitolea na kuichukua na nikaisafirisha, ikaharibikia njiani. Sasa nikapata cha kuwaambia watu ninao wajua. Nisingefanya hivyo ningewaeleza nini?
Mm.
Yaani huna hata cha kushare na watu kwa sababu you don't have problems au challenges. Huna. Ile habari yangu ya kushare changamoto na mtu mwingine anashikwa na huruma, gari imenoki njiani, akatoa mamilioni yake ya hela, gari likavutwa kutoka hapo mpaka Iringa mjini. Akatoa hela, akaitwa fundi, akatoa injini, akaenda kuitengeneza upya. Gari ikatembea baada ya miezi miwili.
Mm.
Ningeenda kumwambia naomba tu hela peke yake, angenipa. Kwa hiyo ninachoomba mimi sio matatizo ya vurugu, Changamoto uzicreate, alafu uwe na timu nzuri ya watu ukishare nao wanahisi kitu fulani kizuri kwako kitokee.
Mm.
They will make it.
Yeah.
Kwa sababu hakuna mwanadamu anaishi na kusurvive kwa ajili yake peke yake.
Yeah.
Hakuna hata mmoja duniani. Hata hao viongozi unaoona ni wakubwa, kuna siku alishikwa mkono na mtu.
Mm.
Kuna wakati alishikwa mkono na mtu, lakini hakutokea hewani. Alikuwa kwenye mzunguko wake. Ndio maana watu walio kwenye mzunguko wako ni wa muhimu kuliko.
Mm.
Nanisikia bi mdogo?
Mm.
Wanataka kuolewa na nani? Mchumba hatoki nje ya watu wanaokufahamu hata siku moja.
Mm.
Hakuna.
Ni either within watu wanaokujua wewe wana transfer information au inaenda hivi. Hawezi kutokea tu from nowhere mtu atoke huko hakujui. No. Kama hakujui kaambiwa. Kwa hiyo watu wanaokujua wanakujuaje wewe, wanajua nini kwako? Muhimu. Naomba sana ujiulize ni kipi cha kufanya katika umri fulani. Kama nimetolea mfano, you are 40, huna mpango wa kuoa ila una mpango wa kuwa na familia. You are at the age of 40. Upo tu hueleweki, unaogopa kwamba nisitaki majukumu. Hapana. Sikiliza. Kama una mawazo ya kuolewa na malaika wakati unaishi na mashetani, andaa kaburi. Dunia yote imejaa mashetani na mimi nikiwemo.
Rudia.
Ondoa nadharia ya kupata malaika, tafuta shetani mwenye nafuu.
Rudia hiyo punchline. Kama unaishi
Yaani kama uko kwenye hii dunia ambayo mimi niko kwenye sayari ya Earth, dunia hii sayari hii, unaishi hapo na una mawazo ya kupata mchumba ambaye ni malaika, airisha.
andaa kaburi.
Airisha. Dunia nzima imejaa mashetani. Wewe unawaza kuoa au kuolewa na malaika, airisha. Tafuta lishetani lenye unafuu. Utateseka na hizo nadharia zako. Huyo anayekwambia I love you leo, kesho badala ya baby umekuwa beba. This is how we are. Sisi ni binadamu. Kwa hiyo naomba sana jiulize, nini ufanye wapi, kwa nini katika umri fulani.
No.
Umri wako ulionao, nini ambacho sio cha kufanya? Kwa mfano unaingia kwenye uharibifu wa tabia wakati ambao tabia ni critical. Uko kwenye umri ambao ni very critical. Tabia yako ni ya muhimu kwenye wakati huo. Alafu wewe ndio unaharibika. Uko kwenye wakati ambao unatakiwa usome kama vile hutasoma tena. Wewe ndio unakwepa shule. Uko kwenye wakati ambao unatakiwa utengeneze network na connection za hali ya juu. Alafu wewe ndio unajifanya uko peke yako peke yako. Yaani lazima ujue umri na target ya kufanya. Mungu hajatuleta duniani kwa bahati mbaya. Kila mtu amezaliwa kwa makusudi. Ukitaka kujua hilo, mwanamke wa kawaida ambaye hana ugonjwa ana mayai 500 wastani. Kila mwezi yai moja linatoka duniani. Kwa nini Mungu aliruhusu yai yako lizaliwe? Mama yako na mayai 500 yaliharibika, amewazaa wawili tu. Hayo 400 na kitu yalipotelea wapi? Ni Mungu alikuwa na purpose to exist. Kuna watoto wako mtaani huko mnasema wamezaliwa na mtaa, mtaa hauzai. Lakini Mungu anataka waishi. Na wakati mwingine watakuja kuwa watu wakubwa tu. Kwa nini? We are here for the purpose. Mimi siamini kama naishi kwa bahati mbaya dunia hii. Najua ninaishi hapa kwa makusudi and I will achieve what I want. By any means I will achieve. Lazima wewe amini Mungu na ujiamini wewe. Ukikosa hizo sifa utakuwa mfuasi na shabiki. Kwa mfano, vijana wengi Tanzania ni wanaongelea mpira asubuhi mpaka jioni. And they don't know they are spoiling their life. Akili hiyo uliyopewa ina wakati wake wa kufunction. Uko kwenye critical age ya kutafuta critical problems na uzisolve critically for the survival of you na familia yako. Unaongea mpaka kaptura ya Mourinho imekaaje asubuhi mpaka jioni. Unaiji entertain. Tuko kwenye age ambayo ni ya entertainment, ya burudani. Unajiburudisha asubuhi mpaka jioni. Nalala saa 4 lakini uko kwenye burudani tu. I'm telling you, you are killing yourself.
Okay.
Kwa hiyo elewa age na kitu gani ufanye na kitu gani usifanye. Kwa nini?
Hiyo inatengenezwaje? Unajuaje? Nitaelewaje? Ni uwezo unatengenezwa kwenye malezi ama naweza nika create sasa hivi kama sijui?
Malezi yanaweza kukusaidia, lakini unajua kwa nini tuko hapa saa hizi? Unajua maana yake? This is not just a kitu kimetokea tu. No, it's have a divine purpose. Mungu anakuletea information usikie ili zikutaje. Alafu bahati mbaya ni kwamba mtu anapokea kile kinachofanana na yeye. Yaani mtu anaweza kaongea vitu vya maana mtu asione hata hiki, kwa sababu yeye mwenyewe yuko empty, ndani kuna ugoro. Yaani ndio shida ya wanadamu, mtu anapokea kile kilichojaa, yaani vina connect tap kulingana na kile ulichobeba. Na nielewa, kama umebeba udongo, simenti haitashika. You understand what I'm saying? Ukipiga simenti kwenye simenti na nasa. Kwa hiyo tuko hapa kwa ajili hiyo. Mtu shika, hebu unapojifunza haya, hebu tathmini. Umelala ndani peke yako. Mimi nakushauri, amka asubuhi saa 11. Kama unaombaga Mungu omba, kama uombi Mungu, kaa kutafakari future ya maisha yako. Asubuhi hakuna mtu amekusumbua na simu, hakuna kero yoyote wala nini. Amka, chukua diary, anza kuandika kile unachokifikiri.
Siku moja nimewaza mawazo mwaka 2006. Mawazo hayo nikaja kumsimulia mzungu. Mzungu huyo ameenda kuyapeleka Iringa kwenye project inaitwa IOP pale Ilula Orphanage Program. Yule mzungu amepeleka hilo wazo, limeajiri watu wengi, lakini lilitoka kwangu, unanielewa? Ananithamini kuliko. Jana amefika pale shuleni anapiga picha anasema tunakuletea kitu cha maana. Wakati corona imekuja aliniwekea hela milioni 4 za kula tu. Anataka nisiondoke kwenye kazi zangu za public nikaumia na corona. Kwa hiyo kaa ndani ule ili corona ipite uendelee na kazi. Unanielewa? Lakini chanzo ananithaminia nini? Nilitoa wazo ambalo limeajiri watu kwenye project. Kwa hiyo nawaomba sana, chochote kinawezekana dunia hii. Naomba wewe unapopokea hivi vitu vitathmini vile ambavyo havikufai acha, vinavyokufaa weka, kaa navyo. Na usikae na buguza ya wanadamu masaa yote. Uwe na muda wa kutulia mwenyewe. Sio kila saa uko na watu unavuruga vuruga. No. Simu huko, mke huko, watoto huko. Nataka saa yangu moja ya kutulia na kufikiria mambo yangu. Ndio maana asubuhi ni njema. Usikurupuke tu asubuhi kwenda kazini bila kutathmini maisha yako. Utafanya hiyo kazi mpaka miaka 50 na hujaona chochote. Unajenga nyumba ya kuishi ndio unasema nimetoka nimemaliza. Nyumba ya kuishi. Ndio unaniambia umefanikiwa kuishi kwenye nyumba ya kuishi. That is the basic need. You should go beyond basic needs.
Ni mafanikio yetu vijana wengi sasa hivi tunatamba nayo.
No way. Alafu wengi mnaingia kwenye ajira mnadanganywa, mnakopa kujenga nyumba ya unayoishi. Kopa, jenga nyumba, pangisha. Unalipwa 200,000, wewe umepanga nyumba ya 50,000. You create business profits. Lakini hatujui, tunadanganywa tu.
Okay.
Mtu anang'ang'ania, kuna kijana mmoja anang'ang'ania kujenga gorofa na hela ya kukopa kopa. Lakini una akili wewe?
Ile aishi.
Anataka identity na watu wamuone kwamba amefanikiwa. Lakini matokeo yake anamaliza kulipa mkopo na kifo kimefika. Anaacha familia in trouble. Lazima kila mara uwaze faida. Unachokifanya hiki kinakuletea manufaa gani? Kila unapotaka kufanya jambo fikiria faida yake nini. Ambacho hakina faida weka hapo na kifuata baada ya kuchoka. Naenda kuongea mechi kijiweni, nimechoka na kazi nilizokuwa nafanya. Sio asubuhi unaamka unaanza Mourinho leo kavaa chupi ya njano. What? Unajiweka kwenye prison mwenyewe. Unajiweka jela, unafungwa na entertainments.
Okay. Kwa hiyo fahamu unataka nini muda gani?
Bro ametuimbia hapa nyimbo. I love this man. Ana sauti nzuri, unanielewa? Asipo expose kwa watu atakufa nayo. Lakini Mungu amempa zawadi. Very unique voice ambayo watu wawili, watatu, wanne, watano, wa 10 kadri wanavyoongezeka wanaoisikia ata excel. Unanielewa? That's true. So unasikia sauti hapa nimeshangaa hakuna chombo chochote natumia, just a vocal voice lakini very clear. Maana yake hiyo ni zawadi Mungu amempa. Anabidi aendelee kutafuta watu kama hawa na wengine na wengine kisha na excel. Yaani vitu viko kawaida. Kwa tuachane na hiyo.
Oh yeah. Kwa hiyo fahamu unataka nini wakati gani
Yaani mambo gani sio sahihi kufanya na mambo gani ni sahihi kufanya kwa wakati ulionao.
kufanya na yapi ni sahihi. Swali la kwanza hilo.
Na pili, mengine tutayaacha kama muda utaisha, usijali bro.
Okay.
Kwanza jiulize wewe ni nani ama una uwezo gani? Yaani hilo ni kitu kimoja. Baada ya kujiuliza wewe ni nani, basi usiende baba utasema cheo mimi ni waziri. No. Jiulize una uwezo gani? Toka mama yako amekuleta duniani. Ondoa taaluma zote ulizopata. Kinachobaki ndani yako ni nini? Niwaambie tu ukweli, mimi nilivyo hapa siwezi kosa kazi. Nimeshatoka kwenye hiyo level. Siwezi kosa kazi hapa duniani, siwezi. Unanielewa? Mambo yote yakishindikana, sinafungua kanisa, watashindwa kutoa sadaka na uwezo wangu kusema huu. Watashindwa toa sadaka. Yaani nyie niwaambieje? Mimi siwezi kukosa kazi. I tell you bro. Nikishindwa kazi nafungua kanisa, you give me offerings.
Nakuamini.
By any means unatoa sadaka.
Yeah.
Siwezi kosa kazi. Unaweza, yani ondoa zile taaluma zote ulizonazo, weka hapo. Unabakiza nini ndani yako?
Yeah. Yeah.
Hicho kichochee.
Okay.
Kichochee. Mungu hajakupa bure. Kichochee. Na unapotaka taaluma kuanzia sasa hivi kama unaweza hayo, tafuta taaluma inayo connect kwenye hicho. Usiende kusoma engineering wakati you are not creative. Utakariri kanuni ya physics miaka yote na isikuletee impact. Kila unapokwenda, for every action there is an equal and opposite reaction.
Reaction.
Kwa hiyo wakikuzingua sana unasema Everything will continue in its state of rest unless it is compelled by some external force to act otherwise.
Kwa hiyo
Kwa hiyo,
so what?
for every action there is an equal and opposite reaction. Kwa hiyo tufanye nini? Yaani ndugu zangu, mimi nawaambia ukweli. Hebu jichunguze. Rudisha jicho lako huko ndani. Umebeba nini? Umebeba nini? Eti bimdo.
Kuna uwezekano mtu akawa hajabeba chochote au lazima kitakuwepo?
Hayupo mtu ambaye hana chochote. Na Mungu alivyo wa ajabu, bilioni 7 za wanadamu wote duniani, kila mtu ana kitu kwa ajili ya wengine.
Okay.
Kila mtu. Mimi hapa na uwezo wa kuongea. Hata ungenikurupusha asubuhi, kaniweka hapo. Tena hivi nimealikwa na watu, naenda Mbeya huko kuongea ongea mambo kidogo yana mwelekeo huo. Na mimi nimekubali nipige hela kwa sababu sasa hivi ni uchaguzi. I will go there and I will talk nice, they will give me millions. Na nielewa bro. Lazima tuwe watu wa kuangalia fursa. Napendaga Wachaga. These Chagas are good people. I don't know, mimi ni Msukuma. But I love these Chaga. Kule kwao kwa sababu ya sense za Kikenya Kenya. Mazingira mtu anahojiwa mpaka na maswali. Wewe umekuja hapa mwezi wa 12 kwenye kusanyiko. Nini una nini? Unatuletea mashavu, mwanaume mzima unatuletea mashavu tu. They are so harsh and it's very good. Usibembeleze watu. Kama una watoto, acha kuwabembeleza. Unawaua. Mtoto wa kiume na miaka 9 anapanda hapo, mama yake anakusanya, utaanguka, utaanguka. Acha lidondoke, lijifunze kuwajibika. Utaumiza huyo mwanaume, atakuja kushindwa kuwajibika. Hivi kinachosumbua wanafunzi nini? Wanapewa mikopo, hawezi kutunza hela kwa sababu gani? Mtu anaanza kushika hela akiwa chuo kikuu.
Yeah.
Msururu wote wa maisha yote ya nyuma hajawahi hata kushika milioni, anaanza kuishikia chuo kikuu. Akipewa tu sabufa, vitu vya thamani inaisha hapo hapo. Utamlaumu bure. Hana uwezo wa kuhandle hicho kitu, hajazoea. Ukimchukua mtoto wa Bill Gates wa nani hapo ukamtishia hela, anajali. Amezoea kuona hela na shida gani? Hana shida kwa sababu ni vitu amevizoea. Mimi nikipewa hapa milioni 10 tu, natembea nimeziweka hapa. Sijazoea. Tufike mahali tuzoee hivi vitu. Naomba sana, chunguza uwezo wako.
Yeah.
Hiki ni kitu kiko wazi tu. Unaweza nini hapo ulipo wewe kwa ajili ya watu?
Nini?
Kinachokuletea thamani ni kile unachotoa, sio unachopokea. Unawapa nini wananchi? Unawapa nini? Rais Magufuli, naongea kwa vile amekufa. Yule alikuwa ndugu yangu kabisa mimi. Dada yake aliyefariki ameolewa na baba yangu mdogo anaitwa Stanislaus Madulu. Mimi ni Cosmas Madulu. Na nilikuwa nimeshampanga, naona kuna vitu vinaendaenda vizuri, nilikuwa nimeshampanga asingekufa. Hata ukuu wa wilaya tulingefanya miaka hii, nikastaafu. Niongeze mtaji wa kwenye mambo yangu, full stop. Bahati mbaya akafa. Ndio maana nayaongea hapa.
Okay.
Kwa sababu mdogo wangu wa kuzaliwa alikuwa dasi Mwanza, mama amemtoa. Alikuwa dasi. Sio kama nakutania, Magufuli alikuwa ndugu yangu kabisa, lakini shida yangu mimi ni muwazi na ni mtu niko very open minded. Kwenye mifumo hiyo ni ngumu kusurvive. Ndio maana nikakataa. Lakini otherwise I'm telling you that was an opportunity. Naomba hebu katathmini wewe. Fikirie tu kwa akili yako ndogo, hata nyumbani asubuhi saa 11 umeamka. Hivi mimi naweza kufanya nini kwa ajili ya watu?
Mbali na taaluma nilionayo.
Hakuna biashara inayolipa kama kuwahudumia watu. Hakuna. Hakuna. Rais wa nchi anaingia Ikulu bila kuwahudumia watu, ambayo ndio mwajiriwa namba 1. Anaingia Ikulu bila kuwahudumia watu. Yaani wewe wahudumie watu, hutalia. Hakikisha una kitu kwa ajili ya watu, hutakaa ulie. Nakwambia ukweli ndugu yangu.
Okay.
Kinachotutesa ni kwamba we have nothing for others.
Yeah.
Cha tatu, uko wapi? Au kwa nini uko hapo ulipo? Hapa au nyumbani kwako ulipo, popote tu. Kwa nini uko hapo ulipo?
Okay, kuwa kwa maana ya physically au kuwa kwa maana
Kwenye level ya maisha, kwenye location, chochote kile. Kwa nini uko mahali ulipo? Hata saa hizi tuko hapa, kwa nini?
Lazima uwe na sababu ya kwa nini uko sehemu.
Ukikosa hiyo sababu, you are lost, umepotea.
Kwa nini niko ofisi fulani?
Umepotea. Kwa nini unafanya kazi ya media? Sijui nisemeje. Lazima uwe na reasons for in katika chochote unachofanya uwe na reason nyuma yake. Ikikosa, you are lost. Hicho kitu hakitakufaidisha. Na wala hutajua kikunufaisheje.
Na hiyo kwa nini niko hapa, hilo swali linatosha au jibu lake ndo litasaidia? Kwa sababu niko hapa labda kwa sababu sina hela, ndio maana nimeajiriwa hapa.
Kwa nini huna hela?
Okay.
Yaani develop maswali, kwa nini huna hela?
Okay, kwa hiyo swali linazaa swali linazaa swali ambalo litakufikisha kwenye conclusion.
Ndiyo maana yake. Mpaka utakufa uache maswali wanaendeleza wanao. Unaelewa ninachokwambia? Nyinyi ndugu zangu, yaani wewe jiulize mpaka unazikwa, maswali waendeleze watoto wako. Kwa nini wamekupeleka chuo ili weje? Kwa nini umesoma? Kwa nini kuna mtu hajasoma? Kwa nini una hela na wengine au huna hela? Why? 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 Kwa nini unaishi?
Hivi unajua Brother Cosmas, kuongelea hilo nimekutana na wanafunzi. Mimi nimeishi chuo kikuu cha Dar es Salaam zaidi ya miaka 4.
Ndio.
Unaweza ukahisi ni swali rahisi sana la kwa nini niko hapa, lakini kuna research iliwahi kufanyika kwenye chuo kikuu cha Dar es Salaam, SJMC, shule kuu ya uandishi wa habari pale.
Ndio.
Kwa tunafanya research kuwauliza wanafunzi wote wale waliokuja, ulichagua kuwa hapa? Kajikuta asilimia zaidi ya 78 walikuwa hawakuchagua kuwa pale na hawajui kwa nini wako pale, na lakini wako pale miaka 4, mitatu wako sehemu moja. Kwa unaweza ukawa sehemu miaka 3 na hujui kwa nini uko hapo.
Ja, hata kama umeenda hapo kwa bahati mbaya sio baya. Ukijua itakusaidia. Mimi sitaki media, nimechaguliwa na serikali nikasoma. Sawa, nitasoma. Itakuwa ni jiwe la kukanyaga niruke ninako takiwa kwenda. Stepping stone. Lakini kama hujui utabakia hapo hapo. And you will have no impact.
No.
Hutakuwa na impact kwenye community. Si unanielewa?
No.
Ni sio mbaya mtu kukanyaga kwenye jiwe akarukia upande wa pili. Ndio maana kama huna cha kufanya, tafuta ufanye chochote ili mradi kikuwezeshe kufanya unachokihitaji
Yeah.
kuliko kukaa tu. Hivi vitu maswali ni simple, lakini yana maana mno kwenye maisha ya mtu. Ukipata majawabu uko huru. Utaamua kufanya kazi ambayo dunia nzima inakucheka. Alafu baada ya miaka 20 they will understand you.
Na wapo wengi tunawaona ambao walichekwa wakati wanaanza, lakini sasa hivi wana matokeo makubwa sana.
Ni kawaida watu kukucheka kwa sababu hakuna anayeona unachoona.
Definitely.
Usitegemea kusifu na kupongeza, haoni unachoona. Kuwa na macho haya sio kuona kila kitu. Watu wengi ni vipofu waliobeba macho. Unanielewa? Yaani watu wengi ni vipofu waliobeba macho. Wana macho kama viungo, hawana macho ili waone. Kinachoona sio macho haya, ni ubongo. Ndio maana kuna mahali kuna fursa wewe huoni, anakuja mwingine anaiona. Kwa hiyo una macho lakini hauoni. Ili macho yaone, lisha brain yako zaidi.
Sawa.
Sawa, hilo tunaliacha.
Okay.
Maisha maana yake nini? Au tuseme unaishi ili iweje? Hivi maisha maana yake nini jamani? Tutakuja kudiscuss tu. Tena twende haraka. Maisha ni maana yake ni nini? Hebu jiulize, maisha maana yake nini? Au kwa nini mimi naishi? Kwa nini fulani mwingine amekufa mimi naishi? Usiseme tu ni mapenzi ya Mungu, ni kitu kinaniumiza mimi dunia hii, Afrika na Tanzania. Yaani kama kuna kitu kinaniumiza bro, ni hiyo sentence.
Mapenzi ya Mungu.
Mtu anagongwa na pikipiki, eti anaenda kuzikwa, wanasema ni mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu watu wafe na bodaboda? Bora muwazike mseme ni ujinga wetu, kamanda tangulia. Mapenzi ya Mungu watu kufa ovyo ovyo. Haya ni matokeo ya jinsi akili zetu zinavyo operate. Kwa nini tunaishi? Au maisha maana yake nini? Kwa nini mimi naishi? Kwa nini wewe unaishi? Kuna kitu cha kufanya, sio bure.
Okay.
Ninaishi, kuna kitu natakiwa nifanye. Bila mimi hakifanyiki. Yaani kuna kitu natakiwa nifanye, bila mimi kuwepo duniani kisingefanyika. Ni kitu gani? Yaani bila wewe Grayson kuwepo hakuna, inawezekana hata tukio hili lisingefanyika duniani. Unanielewa?
Yeah.
Kuna maneno ambayo dunia imeyasikiliza yasingesikika. Yaani lazima ujue maana ya wewe kuexist. Ndio hapo ambapo hutasubiri kuambiwa acha uasherati, acha kuchafua mwili wako. Kwa sababu hivi fikiria mwili wangu ulale wiki nzima eti kwa sababu nina magonjwa ya zinaa. Hebu fikiria. Nilale kitandani kwa sababu ya magonjwa ambayo ni ya maamuzi ya kijinga jinga mimi. Hiyo hasara nitakayoitengenezea familia yangu naye ataifidia kwa kulala wiki tu. Hivi ninavyoongea na wewe niko hapa, kesho niko Mbeya. Alafu nilale ndani eti na magonjwa ya zinaa.
Chochote kinachoepukika hakitakaa kinipate. Kwa sababu na value mwili wangu, kwa sababu najua faida ya matumizi yake. Kwa hiyo sihitaji kuambiwa hata kula silagi ovyo. Nikikosa chakula nyumbani nashinda njaa mpaka jioni. Hili tumbo langu sio store na jalala la kuweka weka tu vitumbua si manini. No. Kwa sababu naelewa naweza nikaumwa tumbo nikalala siku 4 ambayo ni hasara ya miaka. Na nielewa? Yaani ni wewe ukishajua hayo kwa nini unaishi, una kitu cha kufanya, unajithamini. Utajiprotect mwenyewe, usisubiri kuwa protected.
Labda kama Dulu kuna vijana kwenye ule umri tunakuwa na muda sana. Kwa hiyo tunaona kama hatupotezi. Sometimes naweza nikalala, sometimes naweza nikajispoil kidogo.
Jamani, yani wewe unanikumbusha vitu vya ajabu. Hivi, nimeona huzuni. Kwanza nani alikuambia muda unapotea?
Okay.
Unajua ni udanganyifu.
Sisi ndo tunapotea.
Hivi kati ya muda na wewe nani anayepita? Hayo masaa 24 na wewe nani anayepita duniani hapa?
Okay.
Tuseme tu ukweli, nani anayepita kati ya muda na wewe? Masaa ni 24 tu, utakufa uyaache, yamepangiliwa tu. Yule anayepita duniani ni mimi, sio time. You can never lose time. Hizo ni logic zimetengenezwa kuwadanganya watu.
Yeah.
Unapo misuse muda, ume misuse maisha yako. You never live again.
Wow.
Ulivyokuwa jana sivyo ulivyo leo. Nani ambaye ni temporary kati ya muda na wewe? Si ni wewe. Ukishajua hivyo hutachezea muda.
Yeah.
Kwa sababu unajua maisha, muda wako wa kuishi ndio unaopita. Sio masaa ya mkononi. Huu ni mpangilio tu umetengenezwa saa 1, saa 2. You can never lose. Yatarudi na kesho yawe 24 hivyo hivyo. Lakini wewe you are gone. You are gone. Kwa hiyo anayepita temporary ni sisi, sio muda. Wanakudanganya eti unapoteza muda. Unawezaje kuupoteza muda? Utarudi kesho na masaa yale yale. Anayepotea ni mimi na wewe.
Oh yeah.
Ndio maana lazima tuwe punctual. Umri wa ujana, mimi naamini mpaka miaka 25 ni umri wa investment. Soft skills. Yaani mpaka miaka 25 usikimbilie pesa, wekeza hapa. Ukiona umevuka 25 and you have no impact, omba kwa Mungu rehema. Uko kwenye danger zone.
Impact unamaanisha nini?
Yaani huna vitu ambavyo unaweza, hata kama umeajiriwa huko ofisini, kazi unayoifanya haimgusi yoyote. Yaani hata usipokuwepo kazini hakuna anayehisi haupo. Basi tegemea mafao yako na NSSF yako, ujipangie tu.
Lakini uwezo wa kubadilika upo.
No, upo. Ni maamuzi ya mtu.
Okay.
Kwanza kuzeeka sio namba ya umri, ni mentality. Kuna watu wana miaka 70 wana mentality ya mtu wa miaka 25. Kuna mtu ana miaka 25 na mentality ya mzee wa miaka 80. Kwa hiyo usinidanganye, kuzeeka sio namba ya umri. Ni nguvu ya mindset yako basi. Unaweza kuwa na miaka 70 na una mentality ya kijana. Kuna watu vijana wengi mtaani huko nimewaona wamezeeka kabisa. Total ana miaka 25 ni mzee wa miaka 80. Ameshaisha, wamebakiza kuzika tu. Yaani huko anasindikiza wengine waishi, yeye alishastaafu. Na ana miaka 20, 30. Na yaliyowavuruga vijana wengi ni mahusiano. Na ni kwa sababu hawajui yaanzishe vipi. Yaani tunaingia tu kwa sababu ya hamasa na misukumo sukumo. Wewe ni mtoto wa kiume, unajua homoni zinawaka. Umewekwa macho haya yanasukumwa kwa ajili ya tamaa. Na hujui hata namna ya kukabili, unaenda tu. Ukikwama ndio narudi kulaumu shetani. Na Waafrika shetani atakwenda kutuchapa viboko mbinguni. Kila tunachoshindwa shetani. Nani amekudanganya? Yaani kila tunachoshindwa jamani shetani. I don't believe that. Kuna makosa ambayo ni ya maamuzi yetu ya kijinga. Lazima tukubali, sio shetani kila. Unajua kisha sema kwa mfano mtu amegongwa na pikipiki amekufa. Halafu mkamzika mnasema ni mapenzi ya Mungu. Maana yake una limit uwezo wenu wa kufikiri kuleta solution. Ukishampa Mungu chochote, umelimit uwezo wako wa kufikiri. Maana yake God, Mungu ni imani. Hauwezi kuamini kitu unachokifahamu. Hauwezi kuunderstand na kubelieve at the same time. Chochote unachokiunderstand you can never believe it.
Yeah. Na ndio maana
Ndio maana Mungu tunamwamini because we don't understand him.
yeah, wanasema uelewa unapoishia ndio imani inapoanzia.
Thank you. Sasa kuna mtu analazimisha aamini hata nayo yaelewa. Huyu ni mtu gani huyu? Yuko dunia gani? Vitu ambavyo viko within your understanding. Usiweke imani. Unaumwa una hela, nenda hospitali. Unaumwa huna hela, huna chochote, weka imani. You see?
Yeah.
Waafrika
Ndo pale lishindikanalo kwa binadamu, kwa Mungu linawezekana.
mimi
Maana yake lazima lishindikane kwanza.
ndio manake
Ambalo linawezekana ni inabidi wewe ndo ulifanye.
liko within your mind. Kama maisha yako Mungu amekupa uishi, pambana mwenyewe, acha kusingizia kusubiri miujiza, ni ujinga. Samahani na maneno magumu, lakini mnivumilie.
Okay.
Yaani ukiona mtu anakaa kusubiri miracles ni mjinga wa mwisho, sio wa kwanza. Mjinga wa kwanza angalau ni nafuu.
Okay.
Miujiza ni pale ambapo principles zimeshindwa. Fanya mambo ya kwako principally. Umeambiwa ufanye kazi, fanya. Umri wa ujana sio umri wa kulala. Huna cha kufanya, soma hata vitu vya maana. Mtu ana miaka yake 30 anatumia masaa 10 kulala. Tuseme siku 10, analala saa 2. Kwa hiyo mpaka asubuhi saa 12 ni masaa mangapi? 10
Saa 2.
eh? Ametoka kwenye kuangalia Man U saa 2, anafanya mapenzi nusu saa, alafu baadaye analala. Anaamka saa 12. Yaani huyo ni kiumbe kidogo mpaka unakionea huruma. Brain iko, it's like my finger here. Alafu amemiliki mwili mkubwa. Akitoka hapo suti na kitambi hicho.
Impact yake inakuwa hamna.
Bro, ni maajabu ya dunia.
Okay.
Maajabu ya dunia.
Kwa hiyo jiulize duniani unafanya nini?
Na maisha maana yake nini?
Maisha maana yake nini?
Ajenda yako wewe ni ipi?
Why are we here? Okay.
Unataka siku amekuzika uache nini nyuma? Mimi sina biashara nyingine hapa duniani ya kufanya, ni taasisi ya elimu tu.
Nafundisha.
Nataka niache taasisi ya elimu tu ambayo itatoa product tofauti kidogo, sio kulalamikia tu serikali. We have to contribute something. Kwa sababu mambo yangu ni ya kielimishaji, elimishaji. Lazima nione na taasisi, nipande kile ninachokiamini, nione matokeo kabla sijaondoka duniani.
Wow.
Hiyo tu, sio kuongea tu. Kwa hiyo kuna agenda, hata ikifika mwisho wa mwaka nimwambie Mungu niongeze miaka mingine ya kuishi, ana sababu ya kufanya hivyo. Unamwambia Mungu akuongezee kuishi ili ufanye nini sasa? Kuna wengine tunakufa ili Mungu anatusaidia ili tuwe nafuu. Bora ufe tu kwa sababu ni nafuu kwako kuliko kuendelea kuishi. Ingawa sio nyinyi, tunaongelea kwa niaba ya watu wote.
General.
For everybody, we are not talking for us only. Kuna mtu ambaye ni bora hayupo. Jamii yoyote ya taifa, nchi yoyote ambayo ikiona ina watu wengi wa namna hiyo ni mzigo. Familia yoyote ambayo haina watu productive, umasikini ni mpaka mwisho wa dunia.
Uliwahi kusema kitu kimoja ukasema tatizo la hii dunia sio idadi ya watu, ni aina ya watu.
Ndiyo. Thank you. Unaona Wachina wako kiasi gani?
Bilioni 1.5 wana.
Sisi
Ndo kwanza milioni kadhaa na maeneo kibao.
milioni 60. Lakini hawana maendeleo yao na sisi hata hii jengo si wamejenga wao. Hebu naelewa, shida sio idadi watu wako hapo. Wamama uzazi wa mpango, si uongo mtupu. Tabora imejaa mapori huko, Maasai yamejaa. The problem is not idadi, is the aina ya watu hapa.
Aina ya watu.
Wachina si mnawaona jamani, kwani uongo? Pamoja na Wachina kutapakaa huku, umewahi kuona Mchina amejenga nyumba yoyote anaishi? Niambie kama umeona Mchina amejenga ni kwaka, ameoa Mtanzania anajenga anaishi, niambie. Wapi? Kwa nini? Unadhani wako hivyo kwa bahati mbaya? Lakini wewe leo ukipata visa kwenda Marekani, mnaenda nyumbani kwenu, mnaenda kusherekea. Kumbe unaenda kuambulia kuwa shoga tu. Mnafanya sherehe, ameutokamo, anaenda Marekani. Nani alikwambia? Marekani kwenyewe kumejaa masikini watupu. Hela zinaweza kutoka Marekani zikakufuata hapa wewe bila shida.
Okay.
Hivi ninavyokuambia, huyo mzungu ametuma gari. Sasa yuko Amerika. Amenunua gari, amenunulia gari jipya. Ametoka Marekani, yuko Amerika, siko naye hapa. Impact ya kile unacho produce na uwezo wako wa kushawishi watu.
Popote ulipo.
Kwisha.
Yeah.
Unamtengeneza mtu mpaka anaona picha ambayo anamuona malaika yuko pale anamwagilia maua. That's true. Mimi nawaomba, siongei hivi vitu in vain. Naomba hata kama ni maneno mabaya yachukulie in a positive way.
Sidhani kama kuna maneno mabaya. Yako sahihi.
Kingine, ninahitaji nini katika haya maisha? Nini unachokihitaji ndugu yangu?
Okay.
Dunia ni kama jalala, kuna kila kitu. Kuna wenzio wanaokota mkate jalalani. Ni wewe tu, sio kila kitu kimetupa jalalani ni cha ovyo. Unaweza ukaokota dhahabu. Dunia ni jalala, unaamua wewe kuchukua unachokihitaji. Basi. Sawa ndugu zangu, unahitaji nini kwenye haya maisha? Ni kitu gani ambacho wewe unahitaji?
Hebu jiulize. Kwa sababu dunia ina vitu vingi. Sasa kama hujachagua unachokihitaji utaishije sasa? Utakwenda kila mahali kama upepo. Umeamua choice kama mimi nahitaji kuwa mwanamuziki. Funga masikio kwenye vitu vingine vyote kwa maana muziki. Hata kama unaimba leo wanakucheka. Koma, something will happen somewhere sometimes. Lakini unafanya maamuzi mwenyewe kwanza.
Ndio ile wanasemaga usiposimamia chochote utaangushwa na lolote.
Ndio maana yake.
Kwa hiyo lazima ujue unataka nini.
Unataka nini kwenye hii dunia? Bila hayo mawazo ndugu utaumia. Mambo yako mengi, lazima ujue unataka nini. Hata hao mabinti wadogo wadogo, msitafute kuolewa na mtu, na washauri kama wadogo zangu. Usitafute mwanaume wa kukuoa. Fanya vitu. Hivyo vitu unavyofanya ndio vitakuletea mme. Huyo mwanaume atakayepatikana kwenye vile unavyofanya, the right person. Hajakupenda wewe tu, amependa package. Huyo ndiye ataweza kukuvumilia. Uvumilivu ni matokeo ya sababu.
Okay, hatuvumilii bila sababu.
Kwa hiyo mimi ni ushauri. Tafuta unavyovihitaji. Dunia ina mengi, wewe unahitaji nini? Dunia ina kila kitu. Wewe unachokihitaji kwenye kila kitu ni nini? Unataka kuwa engineer? There you are. Endelea kudesign. Na jamaa yangu mmoja alikuja hapa mwaka jana kwenye seminar ya maengineer wa designers wa majengo. Amejenga madaraja kule Kigoma. Kakaangu kabisa.
Okay.
Amejenga madaraja ya mawe. Wamepita wazungu wakayaona, wakatafuta nani amefanya hiyo kazi. Wakamleta hapa chuo kikuu kufundisha watu wa hapa. Unanielewa? Sisi niwaambieje watu? Hiyo ni mifano halisi.
Yeah.
Mwaka jana akapelekwa China, akapelekwa wapi? Kazi alifanya Kigoma mpya ya mawe tu. Daraja akisema huyo hatujai kuona Tanzania. Nani kafanya hii kazi? Wewe tenda tuondoka, kazi itakutangaza. Fanya, ondoka, kazi yenyewe itakutangaza. Kuna shida gani?
Lakini kwanza
Lakini ujue unachokihitaji.
ni nini?
Yeye ameamua kuwa designer, engineer wa mambo ya hayo ufundi, ana dig down huko.
Okay.
Kila siku amelala na design kichwani kwenye akili yake. Alafu anachora kitu anakileta kwenye uhalisia. Bila kujali nani atakuja kukisifia au hakuna ajali. Matokeo yake kuna watu Mungu amewadesign mahali wakiona wanatengeneza connection. Lakini wengi hatuna chochote tunachojali kufanya, hatutaki. Nataka ukifanya kidogo watu wakusifu, wakusifu. Kama umetengeneza suruali yenye mabawa wanacheka, sawa, endelea nayo. Kuna mtu siku moja ataona suruali yenye mabawa hajawahi ona. Atasema yuko wapi designer huyu?
Sure.
Tusiishi kwenye mazoea tu. Mimi naomba uchague wewe. Unachokihitaji ni nini?
Okay.
Hivi utaamua nioe mke wa aina fulani kwa sababu nahitaji hiki. Niolewe na mwanaume wa aina fulani kwa sababu nahitaji hiki. Bila hivyo utatamaniwa, utazolewa na mtu aliyekutamani. Tamani ya muda ni temporary. Don't bring a permanent solution to temporary problems. Utasafa. Tende haraka. Ingine, kusudi lako ni nini? Unakusudia nini kwenye haya maisha ya dunia hii? Umekusudia nini? Mpaka unafika miaka 80 umezima hapo. Umechokusudia nini? Maisha yako ya baadaye yanatengenezwa na mawazo madogo madogo unayoyaamua sasa hivi. Sasa watu wengi tuna dream ya kuwa maisha mazuri baadaye, alafu tunasahau hiyo baadaye tunaijenga kwa maamuzi madogo madogo ya leo. Yaani maamuzi yako madogo madogo ya kila siku ndio yanaamua future. Mimi nafikiri hicho kinaeleweka zaidi.
Yeah.
Kingine tuseme tu labda kwa lugha nyingine tu, umelenga nini? Yaani ulichokilenga wewe ni nini? Sawa na mapapasi yako, lakini hasa specifically umelenga nini? Angalau tuseme in 20 years to come unataka uweje?
Malengo.
Hebu fikiria miaka 20 ijayo, tuko sasa hivi hapo, utakuwaje wewe? Hivi nilivyo mimi niliona miaka zaidi ya 30 iliyopita. Na ndicho ninachokiishi. Hakuna mtu anayeishi nje ya kila alivyokuwa miaka 20 30 iliyopita nyuma. Wewe ni mdogo, angalia miaka 20 30 ijayo utakuwaje? Ni wewe unaangalia, unaanza kujipackage mdogo mdogo. Ndio maana nimewaambia katika ulimwengu unaokuja, watu watakaofanikiwa kwanza kabisa ni watu wanaolisha watu wengine vyakula cha hisia, waimbaji, wanamuziki, wacheza mpira, wote the entertainers, wote hao ndio wako kwenye listi kubwa ya mafanikio ya kiuchumi. Kwa nini? Dunia imejaa mambo yanayoleta stress. Unafikiri kwa nini vikundi hata vya vichekesho vinazidi kupata thamani? Unapoona vikundi vya vichekesho vinazidi kuongeza umaarufu, dalili ni kwamba wananchi wana stress. Si unanielewa?
True story.
Wana stress. Sasa wanataka chakula cha stress ni kulisha hisia. Na hii haiepukiki, iwe wapi, kila dunia ilivyo na maisha yalivyo yanatuletea stress sana. Kwa hiyo watu wote wenye kutengeneza chakula cha hisia wako likely kufanikiwa kirahisi kuliko unavyofikiria. Kingine, furaha yako inatokana na nini? Kwa Kiingereza kuna maneno mawili, kuna joy, kuna happiness.
Yeah, tulizungumzia kidogo.
Mimi ninachoongea hapa ni joy, sio happiness. Joy ni matokeo ya mabadiliko. Happiness ni matokeo ya mazingira, circumstances. Sasa kuna watu wana happiness, wanafikiri wana joy. Cha muhimu ni joy, sio happiness. Yaani unapokuwa huna hela ukapata hela, hela inakuletea happiness. Ni temporary, hela zikiisha inaondoka. Unatakiwa uwe ni mtu anayemiliki joy, na nikushauri miliki furaha yako, usisubiri kufurahishwa. Watu wanaumia kwa sababu wanataka kufurahishwa. Kwa mfano, niwape mfano, natumiaga mimi sio shabiki wa mpira, lakini natumia hivi vitu kujifunza. Hata uwanja wa Taifa toka umejengwa sijai kanyaga humo, ila najua naangaliaga kujifunza. Sorry. Timu ya Tanzania ikiwa inacheza, wakifunga, iwe Simba iwe Yanga iwe timu ya taifa, unaona watu wanavyoshangilia? Wow, mpaka unafurahi. Wakifungwa uwanja mzima kama wamemwagiwa maji. Ina maana hao watu hawana furaha zao, wanasubiri kinachotokea uwanjani. Ulaya timu imefungwa goli 5, watu wako tu, hey, timu yao ina magoli 5 ikafungwa. Wanamiliki furaha zao, haitegemei circumstances. Jitahidi usisubiri kufurahishwa, miliki furaha yako, ni maamuzi. Circumstance yoyote inayokutokea bado una furaha yako mwenyewe, kwa sababu out of joy ndio kuna kutoka mawazo mazuri yenye creativity. Hakuna mtu mwenye mawazo yenye creativity ambaye hana furaha, hayupo. Ukipoteza furaha umepoteza kila kitu chako. Sasa wengi tunasubiri upate hela, upate nini ndio utengeneze joy. Hiyo ni happiness.
Kwa hiyo hiyo joy unaizungumzia ni ile furaha ambayo hata kama unazungukwa na mambo ambayo hayaendi vizuri kwenye maisha yako, lakini bado una hiyo feeling.
Yaani hata hao watu hapa wangenyanyuka wakanitukana mimi, you will never see me changing. Tena wataniongezea moto wa kwenda zaidi. Mimi sina furaha inayotegemea mazingira na matukio. No. Nilishahama kwenye hiyo level.
Okay.
Siishi kutegemea nimetukiwa na nini. No. Hata mtu anitukane, I will keep moving and I will keep changing. Labda unipe mawazo, unipe nini, nitajua hii sawa, hii sio, naweka pembeni. Usisubiri mtu akufurahishe. Furahi mwenyewe, amua kutoka ndani. Furaha sio kituo cha daladala kwamba utashuka, ni safari nzima ya maisha. Yaani ni discipline ya safari nzima ya maisha ya mtu.
Okay.
Amua mwenyewe kuwa mtu wa furaha, ufurahie kidogo ulichonacho kingi, chochote. You give yourself joy. Na hii inatokana na mabadiliko. Unajifunza, unabadilika. You keep on moving. Wako watu wako kwenye ndoa hapa. They wait for their partners to make them happy. Unajidanganya. Unajidanganya. Furaha yangu haimilikiwi na mtu. No. Yaani mimi nimejaa, mimi ndo ninayewapa. Yaani sikiliza dada, nikwambie mfano. Unasikia mdogo wangu, nakwambia mfano. Ukitaka kuwa salama, usisubiri kupendwa. Ingawa utamaduni nakwambia mwanamke unasubiri kupendwa. Acha kusubiri kupendwa. Utapendwa na nguchiro ukafikiri ni simba. Mtu aliyeko salama kati ya anayependa na kupendwa ni yule anayependa. Ukisubiri kupendwa, you are a victim. Utakuwa mhanga. Penda mwenyewe, utakuwa salama.
Wanasema lakini ukipenda ndio unaweza ukajinyonga baadaye.
Wengi wanatamani, hawapendi. Yaani wanaume wengi ni tamaa, wanafikiri wamependa, kumbe wametamani.
Okay.
Na wanawake wengi, unajua wanaume wanatumia tendo la ndoa kutafuta mapenzi. Wanawake wanatumia mapenzi kutafuta tendo la ndoa. The opposite kabisa. Opposite kabisa. Yaani mtu anatamaniwa, anaambiwa maneno mazuri, sweet dream, sweet nini, anadhani kapendwa, kumbe katamaniwa. Sasa kwa sababu hawezi kutofautisha tamaa na mapenzi, anajiendea tu. Kama ambavyo kila mara wanasema Kinachooa na kuolewa ni akili, sio mwili. Ukioa au kuolewa na mwili mzuri wenye akili uliobeba, yani mwili mzuri uliobeba akili mbovu, utaiona ukianza kuishi. Yaani kuna watu walioa au kuolewa na mwili mzuri, kumbe huo mwili umebeba akili mbovu. Sasa wanapoanza kuishi ndio anaanza kuiona akili sasa.
Anakuwa anapata surprise.
Anapata stress, anaenda kwenye mechi. Analala kwenye mechi, kwenye bar anaangalia mechi, anadhani ndio faraja yake.
Lakini umetuambia tutafute kinachotupa hiyo joy. Kipo, ni kitu.
Ndio, vingi sana.
Okay.
Vingi mno. Mimi najitolea mfano mimi mwenyewe. Mimi sina vitu vingi vinavyonifanya nifurahi katika hii dunia. Vingi. Lakini I love, napenda kujifunza vitu. Nikiona mtu anafundisha kitu chochote kizuri mahali popote, I love. Nikiangalia mieleka ya Wamarekani, ile mieleka mieleka hii, I enjoy mpaka saa 8 usiku naweza nikawa naangalia mieleka tu, wanabodundana, wanapelekana wapi, mimi I feel so happy. Yaani naona kama madude majinga majinga yanabamizana hapo safi.
Ukikipata ufanye nini nacho?
Yaani I feel joy. Nasikia raha mieleka hiyo. Yaani kwangu utanitoa hapo. Ninataka kufurahi na mieleka. Unaangalia unachotaka mwenyewe. Mwingine akisema unapendea nini sasa ujinga ujinga huu? Mimi napenda huo ujinga ndio unani entertain. Kwa na wewe tafuta cha kwako. Kila unachoona kinakupa wewe, kinakufanya uexist. Unapokuwa nacho unaona, ah, wow, this is me. Kitafute, kipo. Endelea na hicho. Kwa sababu unapokipata unaenda kulala akili imerelax. Unapolala tathmini njozi unazoziota. Njozi zinaashiria akili yako ilivyo.
Okay.
Ukiona unaota kwa mfano unakimbizwa na wanyama, ni vitu vya hatari hatari, una matatizo. Brain imejaa poison, sumu. Tafuta kuiondoa, utaumia. Ukiona unakosa usingizi, ni dalili sumu imejaa kwenye brain yako. Utachanganyikiwa sio muda mrefu.
Hivi kuna uwezekano ukawa hujui kinachokufurahisha? Brother Cosmas.
Inawezekana, inawezekana.
Okay.
Lakini kwa sababu unatambua haya kwa experience, kwa kujaribu jaribu vitu. Unaenda kwenye mechi unaona ah, vikuingii. Unaenda wapi unaona ah. Unaenda kwenye disco unaona ah. Unatafuta unachoona kina touch. Kuna watu wengi wanaenda huko kwa sababu tu ni kama punda waliopotea. They don't know what they love, what they enjoy. They don't know. Kwa hiyo anaendaenda tu. Lazima chochote kinachokupa furaha ukijue, ukijue. Sasa mwingine atakwambia eti tendo la ndoa sio kweli. Huo ni uongo.
Labda.
No, no.
Kwa nini no?
Hizo ni natural mechanism ambazo hazihitaji any human intelligence. Ndio maana na wajinga wanazaa.
Okay.
Asikudanganye mtu kwamba ana watoto wengi ana akili nyingi. Uongo. Hakuna, hizo zote ni natural mechanism. Hata sisimizi wanajua wakati hawana ubongo. Kwa hiyo huwezi kunitisha na kitu ambacho sisimizi ana ubongo na anakifanya. Huwezi kunitisha na hicho ambacho sisimizi hana ubongo na anakifanya. Alafu ndio uje nao unanitishia na hayo. Those is nonsense to me, I don't care about that.
Okay. Kwa hiyo ufahamu kipi kinakupa furaha.
Kwa hiyo tafuta furaha.
Okay.
Sikiliza, nasema ukifanya unachopenda ni freedom. Ukipenda unachofanya una develop joy. Narudia. Ukifanya unachopenda hiyo ni freedom. Ukipenda unachofanya una develop joy. Ndio maana Isaac Newton aliweza kukaa kwenye maabara masaa 18 out of 24 amesahau hadi chakula. Kwa nini? Alipenda. Yaani alichokuwa anafanya kina develop joy. Chochote unachokifanya ukaona kina develop joy. Kwa mfano mimi hapa na uwezo wa kuongea na wewe hapa masaa 10 bila kuomba chakula, bila kuchoka, bila chochote kubadilika, na natoa maneno mapya tu kila wakati. You are you. Ukidiscover hazina uliokuwa nayo ndio unakuwa wewe. You will never be you bila kugundua hicho.
Okay.
Furaha yako iko wapi? Iko kwenye kona gani? Ni kitu gani ukifanya kina develop joy? Yaani fikiria mtu amekaa kwenye maabara, anapokwama baada ya kuhuzunika ndio anaongeza nguvu. Lakini ukiona unafanya kitu kikwama kidogo unajikunya kama jongoo, achana nacho. Fanya kama umeajiriwa kutafutia hela tu, but you will not go far.
Kwa hiyo ndio kama ulivyotuambia kwamba tafuta kile kitu ambacho kadri unavyopata changamoto ndio akili yako inataka kufanya zaidi.
Funguka na unapata nguvu ya kuendelea zaidi. Na ni vitu vigumu lakini utavijua tu.
Ukikaa ukitulia ukajiangalia.
I was born to teach.
Kuelimisha tu. Bila kuelimisha watu I don't exist. Mungu akanipa miundombinu yote kwa ajili ya kazi hiyo. Kwa hiyo kazi yangu ni hii tu duniani, hapa duniani mimi Cosmas nina kazi moja tu ya kujifunza vitu, niwape watu, niongeze thamani. Basi. Ukiongea sana hauna maarifa, unatengeneza, unaongea ugoro, unaharibu backup ya kwako. Sanguine yoyote ambaye ni mjinga, acha kuandamana naye. Ukiona mtu ni sanguine halafu hana maarifa, epukana naye, atakupoteza.
Jamani, hiyo sanguine ni aina ya watu. Kwa watu ambao kwa masomo ya nyuma tuliwahi kuongea na Cosmas Madulu, alituambia kuna aina ya watu. Naomba tupitishe haraka haraka kwenye wale wa aina ya watu.
Ziko wanazijua nafikiri.
Yeah.
Sanguine, choleric, melancholy na phlegmatic.
Okay.
Hizo ni personality.
Sanguine ni watu wa aina gani kwa haraka haraka?
Like the way I am, talkative, charming, kila kitu anataka awe mbele, kwenye kijiwe story yeye tu, wengine wakiongea wamekosea. These are na vitu vya namna hiyo. Kuna choleric, mtu ni mkali kama simba. Mimi nimechanganya vitu viwili. Mimi ni mkali unavyoniona hapa. But I'm too humble, kama mtu anijui anaweza kuniogopa. Because yani ni ngumu kunielewa kwa sababu fulani fulani vile.
Okay.
Lakini kuna watu unakuta ni choleric, ni mkali tu. Ni is like a lion, yani yupo tu. Hata akiongea yani kama vitisho vitisho. Usimchukie. Mdada mkaka wa watu nataka kuchumbia mdada ambaye ni choleric. Alafu nataka kila mara unapiga piga simu kuongea, atakutukana. Alafu utamkimbia, kumbe wewe ndio hukujua.
Okay.
Umeenda kuomba ushauri wa kichungaji kwenye kituo cha polisi. Wewe ndio umekosea. Unaichumbia ni choleric. He is serious. Anataka muwe maongezi yawe kwenye maeneo maalum na wakati maalum. Wewe unataka kila wakati simu, I love you, I love you. Atakutukana. Watu wengi wamekosea kwa sababu ya kutokujua, wamekosa watu sahihi.
Yeah.
Wamewajaji vibaya kwa sababu ya ignorance. Au unapata kasanguine hivi, kwa mfano mtu sanguine alafu anaoa sanguine mwenzie. Sisemi kwamba ni vibaya.
Waongeaji wote.
Wakipoteza sindano kata nzima inajua. Sio kwamba usioe, no, lakini ukimuoa sanguine mwenzio you should know. Akiongea keep quiet. Hata kama wewe ni mwanaume, mke wako baba tulia, otherwise mtatoka mtaani dakika mbili. Kwa sababu unatakiwa ujue huyu mtu ni nature yake ni ipi.
Okay. Mwingine yule kuna
Kuna phlegmatic, yani I don't know, we should labda tutaongea siku nyingine, nimalizie hapa tahama.
Sawa, lakini ni aina za watu walivyosema sanguine.
Ni personality za watu, haiba wanasema haiba.
Okay, ni personalities, haiba ya.
Na kila mtu yuko kwenye maeneo hayo.
Yeah.
Kila mtu ana moja iliyozidi.
Kwenye akaunti yetu ya YouTube jamani, ipo hizi nani madini.com, yeah.
Kila mtu ana moja iliyozidi. Kila mtu, hakuna anayekwepa kwenye hivi vitu.
Kuna moja imezidi.
Yeah. Kila mtu ana moja iliyozidi.
Okay.
Unakuta mtu ni mkimya tu. Wewe unamlazimisha ongee ongee, unapotea. Utakuwaruzana naye yuko hivyo, ndio amedesigniwa hivyo. Mpaka atoe neno limechujwa. Limepitia process ndefu. Wewe unataka aongee maneno matano in a second. Hawezi, hana uwezo huo. Sawa? Alafu tu vimaki kimoja tu. Je, au tuseme unapenda unachokifanya ama unafanya unachokipenda? Tuseme swali ni kwamba je, unapenda unachofanya? Kazi yoyote unayoifanya unaipenda? Do you love what you are doing?
Okay.
Unapenda unachokifanya? Haya matokeo yote haya Grayson yote ni matokeo ya wewe kupenda unachokifanya. Unapopenda unachokifanya utaona fursa ndani ya hicho kitu. Akili yako itakuwa na uwanja mkubwa na mpana wa kuona vitu ndani ya hicho kitu. Lakini kama ukipendi unachokifanya, I'm telling you, akili yote na block. Kwa hiyo una function kwa mazoea tu. Unapita hapa na hapa kwa mazoea. Ninaomba ndugu zangu mjitahidi, hata kama umeajiriwa wapi unafanya kitu, hakikisha usiache kufanya unachokipenda, kwa kupenda unachokifanya. Yaani develop hiyo habit, kwa sababu tuko duniani kwa ajili ya kitu hicho tu. Sio kufanya unachopenda, hakupenda unachofanya.
Hii ni madini.com.